Tumekuwa tukishirikiana na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, Shirika la Hifadhi za Taifa TANAPA kupitia Hifadhi ya Taifa ya Mkomazi na Wakala wa Huduma za Misitu TFS pamoja na shirika lisilo la kiserikali la WWF katika kukabiliana na changamoto za wanyamapori kwa hatari na waharibifu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baadhi ya njia ambazo zimekuwa zikitumika ni pamoja na kutumia mabomu ya kurusha kwa mkono au vilipuzi, risasi baridi, kufuga nyuki maeneo ya jirani na hifadhi, kutumia tochi za mwanga mkali pamoja na vuvuzela zenye milio tofauti tofauti kama king'ora. Aidha, pamoja na jitihada tajwa hapo juu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imekuja na mbinu mpya ya kutumia ndege nyuki kwenye mabano drones kufukuza wanyamapori waharibifu katika makazi ya wananchi na kurudisha hifadhini.
Ni mwendelezo wa mipango ya serikali yetu ya kuhakikisha inatengeneza mazingira ya ustawi mzuri wa jamii katika nchi yetu. Kama ambavyo imesemwa na waliotangulia wote na ikiwemo taarifa iliyosomwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri yetu kwamba wilaya yetu ni miongoni mwa wilaya ambazo zimekuwa zikisumbuliwa na wanyama waharibifu na hasa tembo. Tembo katika kipindi cha siku za hivi karibuni wamekuwa wakiacha athari kubwa, athari hasi kubwa na nyingi kwa wananchi, na hivyo kufanya jamii yetu kuhangaika na kurudi katika hali ya uduni. Tangu mwezi wa 4 mpaka mwezi huu wa 10, tathmini iliyofanywa na wilaya yetu ya athari zilizosababishwa na uharibifu unaotokana na uvamizi wa tembo katika maeneo yetu ni takribani heka 706 zimekwisha haribiwa za mazao ya chakula. Sasa heka 706 katika mazao ya chakula ya uharibifu katika mazao ya chakula, ina maana yanahatarisha hali ya usalama wa chakula ndani ya wilaya, na hivyo kuashiria kwamba kwa siku zijazo wilaya yetu kukumbwa na baa la njaa ndani ya wananchi wetu. Pamoja na hayo, mazingira hayo ambayo ni uharibifu unaofanywa na wanyama hao, ndio maana serikali imekuja na mpango huu ambao leo unakuja kuzinduliwa katika wilaya yetu, mpango wa matumizi ya ndege nyuki katika kufukuza ndege, kufukuza tembo, na si tembo tu, na wanyama wengine waharibifu wa mazao katika maeneo yetu. Mpango huu kwa namna ulivyofanywa, ulivyoandaliwa, ni mpango bora kuliko mingine iliyotangulia, mpango ambao utawezesha kuwafukuza kwa uharibifu bila ya kuleta madhara kwa wananchi. Wote tumeona mipango mingine iliyokuwa inaendelea kufanyika ambayo tumekuwa tukiitumia katika kufukuza tembo, wakati fulani imeacha athari au hasara kwa wananchi, kwa sababu mazoezi haya tulikuwa tukiyafanya ya kuwakaribia zaidi wanyama hao. Lakini mpango huu ambao unakuja na umeletwa na serikali sasa unaelekea kufukuza tembo huku wananchi tukiwa mbali. Tunatumia hiki kifaa ambacho ni ndege nyuki ambayo itaongozwa na mtu ambaye anakaa mbali, lakini inaweza kufukuza tembo. Wote mmesikia katika taarifa iliyosomwa kwamba vifaa hivi vinao uwezo wa kufukuza wanyama hawa mpaka kufikia kilomita 15 kwa pande zote. Kwa hiyo unaweza ukakaa mwa nyumba ukawa unafukuza tembo walioko kule Magofu. Hiki ndicho ambacho kinaendelea kufanywa na serikali yetu. Kwa hiyo sisi wote wananchi wetu tuchukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwa namna ambavyo serikali inavyofanya, anasimamia serikali na serikali inakuja na ubunifu wa mara kwa mara wa kuona namna gani inaongeza mipango ya kuhakikisha wananchi wake wapate bughudha kutokana na wanyama hao. Na sasa tunaamini kwamba mpango huu utakuja kupunguza zaidi matatizo, Na kwa hali hiyo tunaamini kwamba uvamizi wa tembo utapungua zaidi katika eneo letu. Naomba ndugu zangu, tuiunge mkono serikali yetu kuhakikisha tunatoa ushirikiano wa karibu ili kuwezesha kuondoa matatizo haya yaliyoko mbele yetu. Sasa tunauzindua rasmi mpango mkakati wa serikali wa kutumia ndege nyuki kwa ajili ya kufukuza wanyama waharibifu ndani ya wilaya yetu ya Mkinga.